Mheshimiwa Waziri, hongera, umekuja kumsindikiza rafiki yako Aweso katika shughuli yake hapa Pangani. Una lipi la kusema kuhusiana na mwitikio wa watu waliojitokeza hususan wanawake katika shughuli hii?
Asante sana. Kwanza nimpongeze sana pachangu Mheshimiwa Aweso. Hata sisi wabunge wenzake tumeona namna ya kubuni katika kuandaa majukwaa sahihi jimboni kuelezea kazi nzuri ambayo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inayofanya. Majukwaa kama haya ni majukwaa sahihi, unatuma ujumbe bila kuboresha msikilizaji. Umeona kuna burudani, kulikuwa kuna mdahalo, kumekuwa na hotuba za siasa, lakini wananchi wamekuwepo mwanzo mpaka mwisho, na baada ya hapo wanaendelea na burudani. Kwa mimi kama mbunge nimejifunza kwa mwenzangu kwamba mambo kama haya tunaweza tukaandaa majukwaa kama haya, wananchi wakawa na sisi wakapata ujumbe, kazi ikaendelea. Lakini vile vile nipongeze jumuiya ya UWT Taifa kiongozwa na mwenyekiti Mary Chatanda. Kupitia tukio hili unaona ni namna gani mwenyekiti Mary Chatanda pamoja na sekretarieti yake wamefanya tafsiri sahihi ya nini kile ambacho Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba anataka jumuiya ya UWT ambayo ni hai, ambayo kila siku inashughulika na kutatua changamoto ambazo zinamkabili mwanamama Mtanzania. Kwa hiyo naona kupitia jukwaa hili tumezungumzia maendeleo, tumezungumzia kutatua changamoto zinazokabili wakina mama, lakini kikubwa nimependa na niwapongeze wakina mama kupitia UWT kwamba wao jambo lao 2025 ni Mama Samia kumpa kura za kishindo, na sisi wanaume tuungane nao kuhakikisha Mheshimiwa Rais inshallah, panapo majaliwa, basi urais 2025 kazi inaendelea mpaka 2030.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Bashungwa na tukutakie kila la heri kwenye majukumu yako.
Asante, nimefurahi kuona mdogo wangu na kupongeza Wasafi TV kwa kazi nzuri mnayoifanya. Asante sana.